Habari ya saizi, Bwana Yesu asifiwe. Shalom, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naitwa Jayjoe, Jayjoe, Jayjoe. The name so nice, you better say it twice. Niko hapa mbele yako saa hii nitaka kukukumbusha kwamba tayari as a Christian au mtu yeyote ambaye unamwamini Mungu na Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wako, tayari unayo the real life undo button. Nataka kuzungumzia undo button. Kama baadhi yenu mnanifahamu mimi, najishughulisha na michongo ya graphics, video editing, graphics designing. So most of the time najikuta natumia gadgets, smartphones au computers, na mtu yoyote atakwambia, creator yoyote wa haya mambo atakwambia hamna tool muhimu kwenye hizi gadgets kama undo. Kuna ile button inaitwa undo, kwamba ukikosea kitu you just click it once or twice and then una undo kile ulichofanya, then unarudia unakifanya vizuri zaidi vile ambavyo inatakikana. So niko hapa kuambia kwamba ukiwa kwa Mungu, ukiwa kwa Yesu, ukiamini katika ile, ukutubu dhambi zako na kukiri kwamba Bwana ndio Mwokozi wako, Yesu Kristo alikufa msalabani, akazikwa, akafufuka siku ya tatu kutoka kwa wafu, na kabla ya kupaa juu mbinguni akatuachia amri kuu kuliko zote, moja tu, yani upendo. Upendo, that's the key. Kisha kuwa na upendo, vingine vyote vinakuwa vinapigwa chini, rahisi sana kuvishinda. So I wanted to remind you guys kwamba kwa yeye kufa msalabani ilikuwa ni kwenda kufuta dhambi zetu zote, kuanzia ulizozaliwa nazo, kwa sababu toka tunazaliwa tukiwa kwenye dhambi. Kwa hiyo kwa yeye Mungu kufa msalabani alikuwa anatuonyesha jinsi gani anatupenda sisi, na alikuwa anajenga upya mahusiano yake na sisi. The key point here is undo button. So we do have the undo button in real life, but only kama ukikiri kwamba Bwana Yesu Kristo ni Mungu na ndio mwanga na ndio mwongozi wa maisha yako na kutubu dhambi zako mbele yake. I keep on saying dhambi, it's dhambi, si ndio? Samahani kwa hilo. So I wanted to remind you that na kukwambia Mungu akubariki na uwe na usiku mwema, au kama ni asubuhi njema unasikiliza hii, endelea kuamini, you know what I'm saying? Believe. Alright? I love you and God bless you.